Yes, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, karibu uungane nasi katika mjadala kuelekea dabi, mechi ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga hapo kwa Mkapa siku ya Jumapili. Yes, ni bonge la mechi, nami mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Wacha tuzungumze mawili matatu kuelekea mchezo huo, hususan kiungo mkabaji. Hapa nazungumzia Mudathir Yahya Abbas. Huyu ni miongoni mwa viungo wawili wa ukabaji katika kikosi cha Yanga. Mwalimu Miguel Gamondi Mwargentina huyu amekuwa akimtumia sana tangu msimu huu kuanza, hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo katika mechi 7 ambazo Yanga ameshacheza kuongoza ligi wakiwa na pointi 18 baada ya kushinda 6, kutoa sare, amini kufungwa mechi moja dhidi ya Ihefu, wamepachika mabao 20, wameruhusu mabao 4. Yanga inaenda vizuri na miongoni mwa wanaoiwezesha kufanya vizuri ni pamoja na huyu mwamba huyu Mudathir Yahya Abbas, mzaliwa wa Zanzibari. Wengine wamekuwa wakibishana mashabiki, nani ni Zanzibar Finest, yani kwa maana ya Feisal Salum Feitoto aliyeko Azam, kiungo mkabaji, lakini pia huyu Mudathir Yahya Abbas. Ndio katika mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi ndani ya Yanga, mfumo mama ni 4-2-3-1. Sasa katika wachezaji wawili pale wakati viungo ukabaji, mara nyingi katika mechi 7 ambazo tayari Yanga wameshacheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, humpanga huyu mwamba Mudathir Yahya Abbas akiwa na pacha wake katika kiuchezaji. Nazungumzia Khalid Aucho Doctor, nahodha wa timu ya taifa ya Uganda. Wawili hawa wamefanya kuwe na ulinzi mzuri pale katikati, kwa maana kuwalinda mabeki wao wanne. Hapa namaanisha beki mbili Kouassi Attohoula Yao, beki wa kushoto Lomalisa Mutambala na mabeki wa kati ama nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, ama nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Baka, ama Ibra Baka na Dickson Job. Mwalimu Miguel Gamondi hawa mabeki wa kati amekuwa wakiwapanga kwa mzunguko. Lakini viungo ukabaji mara nyingi first 11 yake huwatumia huyu Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho Doctor. Wawili hawa majukumu yao kama nilivyosema, kuwalinda mabeki wao wanne, lakini pia jukumu lao lingine ni kuwezesha wa mabeki wa pembeni kushambulia kwa kuongeza mapana ya uwanja, wakigeuka kama viungo wa ushambuliaji pindi wanaposhambulia, kwa maana kwamba ukinyang'anywa mpira ghafla ukija kwenye eneo lao, basi wao wawili akiwemo huyu Mudathir Yahya Abbas kwenda kukava nafasi za mabeki wa pembeni ama kurudi katikati wakati beki mmojawapo wakati anakwenda pembeni kukava hizo nafasi za beki wa pembeni aliyepanda. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini katika uchezaji wao wamekuwa wakigawana hawa wawili, mmoja hufanya jukumu kubwa la kulinda ukuta wao pindi wanaposhambulia, basi mmoja hubaki nyuma kidogo kuhakikisha kwamba hakuna shambulizi la ghafla litakaoletea madhara, na ndipo anapotekeleza hili jukumu nililotoka kulisema, kurudi nyuma kwenye nafasi ya beki wakati ili kuongeza idadi, ama kwenda pembeni kwa ajili ya kukava nafasi ya beki ambaye wa pembeni atakuwa amepanda, ama Kouassi Attohoula Yao, ama Lomalisa Mutambala, ama Nickson Kibabage, ama Kibwana Shomari, au yeyote atakayepangwa katika nafasi ya mabeki wa pembeni. Lakini anayefanya jukumu hilo ni Khalid Aucho Doctor. Mwingine anafanya kazi ya kuwa box to box, kwa maana kushambulia na kurudi nyuma. Wanaposhambulia naye anakwenda, anayekwenda na kurudi ndiye huyu Mudathir Yahya Abbas. Wajua ni nini? Mpaka dakika hii katika mechi 7 Mudathir Yahya Abbas amecheza mechi zote 7. Katika mechi 7 hizi amecheza dakika 402 ambayo ni kiwango cha uvujaji jasho cha takriban asilimia 63 plus. Yes, ni kiwango kizuri. Lakini sio hilo tu. Katika mechi hizi 7 kwa dakika hizo 402 alizocheza Mudathir Yahya Abbas katika kupanda panda kwake ameshapiga mashuti 8 kwa wapinzani. Na katika mashuti 8, 4 amelenga lango. Maana yake ni nini? Maana yake shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti ya kulenga lango ni asilimia 50 kwa mwamba huyu kutoka Zanzibar. Fundi. Yes. Mudathir Yahya Abbas mbali na kuwa na shooting accuracy nzuri, lakini pia mashuti yake hayo 4 yaliyolenga lango, mawili kamba. Kwa maana nyingine, katika mashuti yaliyolenga lango asilimia 50 amepachika mabao. Amechangia mabao mawili kwa kuyafunga yeye mwenyewe. Lakini mbali na hayo, ameshatoa pasi saidizi ya bao moja. Kwa lugha nyingine, amechangia moja kwa moja mabao 3 kati ya mabao 20 ambayo Yanga ameshafunga hivi sasa. Ukiweka katika asilimia mchango huu wa mabao, kwa maana mabao mawili aliyofunga mwenyewe na moja pasi saidizi ya mabao, Mudathir Yahya Abbas ameshachangia mabao asilimia 15 ya mabao yote ambayo Yanga wameshafunga hivi sasa. Haya ni maelezo ya ubora wa Mudathir Yahya Abbas kitakwimu, lakini ukimshuhudia uwanjani utaona na vitu vya ziada ambavyo pengine siwezi nikaelezea kitakwimu. Yes, mojawapo ni uwezo wake mkubwa wa kudribble mipira. Akipata mpira Basi pale inapobidi hufanya hivyo na kupiga chenga ili kurahisisha kazi kwa wenzake kabla hajawapasia. Lakini pia Mudathir Yahya Abbas mzuri wa kupiga mashuti ya mbali. Mudathir Yahya Abbas mzuri sana wa kwenda chini kunyang'anya mipira, tunaita tackling. Lakini pia kazi chafu yuko vizuri, kwa maana kwamba kucheza faulo zile za kiufundi kuhakikisha kwamba lango lao linakuwa salama. Lakini Mudathir Yahya Abbas partnership yake, chemistry aliyonayo yeye na Khalid Aucho Doctor, na pia wachezaji wao wa safu ya ushambuliaji, kwa maana viungo wa ushambuliaji Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, wao super iko juu sana. Lakini pia na mshambuliaji wao kinara anaweza kawa Kennedy Musonda ama Hafiz Onta Konkon ama Crispin Ngushi ama Clement Mzize ama mwalimu atakavyoamua huyu Miguel Gamondi. Kimsingi kitu kingine alichonacho, kuna kitu tunaita work rate, mapambano yale, kuwania mpira muda wote, mapambano ya 50 kwa 50. Mudathir Yahya Abbas yuko vizuri, haogopi, anaingia popote kwa ajili ya kuipigania nembo ya klabu yake ya Yanga. Yes, lakini pamoja na uzuri wake wote anazo kasoro zake. Kasoro yake mojawapo, wakati mwingine vipasi vyake anavipiga huwa havifiki. Yes, na wakati mwingine anaweza akapiga shuti mahala ambapo unaona hapa anaweza akafunga, lakini akalipiga nje. Hizi ni kasoro zake kama mwanadamu, kwa sababu hakuna mchezaji duniani ambaye yuko perfect kwa 100%. Mudathir Yahya Abbas tatizo hili nalo analo wakati mwingine. Wakati mwingine huwa anainama na mpira, macho yake hainui macho mapema kuwaona wenzake na kuwapasia mpira kwa haraka. Lakini all in all, ukipima mazuri yake na kasoro zake utakuta ana mazuri mengi zaidi. Ndio maana amejihakikishia namba pindi anapokuwa mzima. Kwa mwalimu Miguel Gamondi katika hizi mechi 7 zilizopita huwa hakosi nafasi ya kucheza. Ndio kwa sababu hiyo, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha hiyo siku ya Jumapili kama uko karibu na uwanja wa Mkapa usikose kwenda uwanjani kushuhudia dabi hii ya kusisimua, mechi ya kuvutia baina ya Simba na Yanga ambazo zote kwa ujumla zina wachezaji wengi wenye kiwango bora ambao watakufanya usijutie muda wako kwenda uwanjani. Lakini kama si hivyo, basi hakikisha unafuatilia matangazo mubashara kupitia Azam Media kwa muonekano angavu, na ninakuhakikishia siku hiyo kila kitu kikienda vizuri, Mwenyezi Mungu akinijalia kheri, afya na uzima, basi nami nitakuwa miongoni mwa wachambuzi wa mechi hii kali ya kusisimua ya dabi ya Kariakoo kupitia Azam Media. Ndio. Lakini kingine cha kuongezea, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Asante sana.